Viongozi kutoka kaunti ya Samburu sasa wanataka serikali kutuma wanajeshi katika eneo la Baragoi ambako utovu wa usalama na wizi wa mifugo umeripotiwa. Kilio chao kikijiri siku mbili tu baada ya watu wanne kuuawa na zaidi ya mifugo 500 kuibwa, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Ni katika hafla ya mazishi ya vijana watatu waliouawa katika maeneo ya Mbukoi na Nkorishe, Baragoi, Samburu Kaskazini, ambapo viongozi wa kaunti hiyo walikashifu kitendo hicho na kuelekezea kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama kwa kukosa kuwajibika kuwalinda wakaazi.
Nataka serikali wajue hakuna amani Samburu, na ile ripoti ambayo inatoka hapa inaenda Nairobi ya kusema kuna utulivu Samburu, hakuna utulivu Samburu. Polisi jana, wakati hii kitendo ambao vijana waliuliwa, walikuwa less than 2 kilometers mahali hao vijana waliuliwa.
Police are not doing their work. Hii Samburu County ni kama sio Kenya. Because tunapoteza watu wa very young people. Watu ambaye wana maisha ya baadaye iko future ambaye ni bright.
Viongozi hao pia wametaka wale wanaodaiwa kuhusika na visa hivi au kufaidi kutokana na wizi wa mifugo kuchukuliwa hatua kali za kisheria, na pia wamependekeza kubadili njia ya kukabiliana na hali ya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Matiang'i pamoja na Matembei wajaribu kutafuta wanaohusika. Hakuna mahali serikali watashindwa kutafuta wakora ambaye wako tu wanajulikana.
Naomba tu kwa utukufu Rais kwamba tunahitaji nguvu ya jeshi kuja kuingilia Sokota pale kurudisha ng'ombe wetu. Kama sivyo, ondoa polisi wako, ondoa kutoka Kambi Nyoka, ondoa wale wako Marti.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na wataalam kutoka jamii hiyo waliokutana jijini Nairobi wakitoa mapendekezo yao kwa serikali ya kumaliza tatizo hilo.
Tunataka serikali ya Kenya ituambie who is in business with the livelihoods of the Samburu. Kwa sababu hii ng'ombe inaibiwa ovyo ovyo, hii sio banditry ya kawaida, hii ni biashara kubwa.
One of the solutions that we are proposing, of course, is having a lot of peace meetings ourselves within the professional body to ensure that we always have a continuous peace meetings in Baragoi. The second one is we want to have sustainable peace projects. This includes schools.
Kamishna wa kaunti ya Samburu Abdirizak Jaldesa alikuwa ametoa hakikisho kuwa serikali ilikuwa imeanza mikakati ya kuwatafuta wahalifu ili kurejesha ng'ombe walioibiwa, lakini kufikia sasa ahadi hiyo haijatimia. Haya yakijiri, Tume ya Maridhiano na Uwiano imesema kuwa imekamilisha mazungumzo ya maridhiano na viongozi wa kaunti ya Marsabit. Viongozi hao wametoa mapendekezo ya kuweza kukabiliana na vita baina ya jamii zinazozozana katika maeneo hayo ambayo hivi punde vilishuhudia ghasia na mauaji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.